Tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunaelezwa kwamba takriban watu watatu wamefariki akiwemo mwanajeshi mmoja wa nchi hiyo katika mlipuko mpya huko Bweremana wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Awali nilifanya mahojiano na Benjamin Kasembe kutoka Goma nchini humo DR Congo kutaka kufahamu kiujumla hali ikoje na kwa nini haya yanaendelea kushuhudiwa katika ardhi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Benjamin Kasembe alianza kwa kujibu.
Ni kujulisha kwamba hali ilikuwa ni ya wasiwasi mchana kutwa leo tena katika mji wa Bweremana ulioko mbali wa kilomita 40 kutoka mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, Goma. Maana yake baada ya watu hao wanne waliofariki hiyo jana, ikiwemo watoto na wanawake kujeruhiwa, hii leo tena kumekuwa na mtu mwingine ambaye aliweza kufariki baada ya bomu lingine kuweza kuangukia nyumba yake. Ilikuwa tu ni katikati mwa mji huo wa Bweremana. Wakati huo huo mapigano yalikuwa yakiendelea pia kwenye kilomita 5 na mji huo, kati ya waasi wa M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Manake hadi kufikia jioni hii tunapozungumza na wewe, hali isiyo nzuri, sababu milio ya risasi bado inaendelea kusikika kwenye eneo hilo, wakazi wakiwa wanaendelea kukimbia.
Na yawezekana labda idadi ya majeruhi na vifo ikaongezeka baadaye.
Manake tukijumulisha na idadi ya leo na hiyo ya jana, jana ilikuwa ni watu wanne na leo kuna shuhudiwa kwamba yawezekana wakawa ni watu karibu mbili hivi ambao pia wameweza kupoteza maisha yao. Kwa ujumla wanaweza sasa kufikia watu karibu 7 ama 6 hivi ambao wamepoteza maisha yao, sababu bado ukaguzi na uchunguzi unaendelea ili tuweze tukapate hesabu rasmi kuhusiana na tukio hilo mbaya kabisa linaloendelea kushuhudiwa.
Umesema mpaka sasa mapigano yanaendelea. Kwa upande wa serikali wanasema nini kuhusiana na hayo ambayo yanaendelea kushuhudiwa huko katika baadhi ya maeneo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kasembe, wao ambao wanapatikana huko?
Unajua hadi sasa hakuna tangazo lolote hilo kutoka uongozi wa serikali ama uongozi wa kijeshi, sababu tangu hapo kulikuwa na hali hiyo, imeonekana kwamba ilikuwa ni ukiukwaji wa mkataba huu ambao uliweza kutolewa na serikali ya Marekani kwamba paweze kukasitishwa na mapigano, lakini pande zote mbili hizi ikiwemo vijana hao wazalendo, jeshi la FARDC na waasi wa M23 tayari wamesha kanyanga na wamekaidi amri hiyo, na hali hiyo ndio inakuwa inaleta taharuki sasa miongoni mwa raia na kupoteza matumaini kwa milioni yao ambao bado wanaendelea kuhangaika kwenye makambi.
Umegusia swala la ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha amani, makubaliano pendekezo ambalo lilitolewa na Umoja wa Mataifa wiki moja iliyopita ili kuweza kuruhusu wakimbizi wa ndani kuweza kupata misaada ya kiutu. Unadhani hali hii pengine inaiweka wapi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kiusalama, na kwa nini serikali inashindwa kushambulia waasi moja kwa moja, inasubiri mpaka waasi wawashambulie?
Tunaweza kusema kwamba kunakuwa na uzembe fulani hivi ambao umeonekana kati ya upande wa serikali, ili ya kwamba kuna mkono wa giza ambao bado haujabaini jina lake, lakini mambo sio mazuri sana kabisa. Unaona, tangu vita hivi vimeweza kuzuka mwaka 2021, ni jeshi la Kongo ndilo linaendelea kupoteza eneo zote, na hiyo inakuwa ni inaashiria kwamba kuna kuwa na nguvu ambazo zinaendelea kupotea upande wa serikali na kuweza kupatia nafasi waasi kuendelea kusonga mbele. Lakini cha nguvu ni kwamba ni raia ndio wanaendelea kusumbuka licha ya wito huo wa serikali ya Marekani kufanya hivyo. Wito umekaidiwa kabisa na hakuna tena matumaini ya kwamba vita vitasitishwa, vitaendelea kabisa, sababu vijana wazalendo wao wanaoshirikiana na jeshi la Kongo wao wenyewe wamekuwa wameapa kwamba wataendeleza mapigano hadi pale watahakikisha kwamba wao wa mwisho wamepoteza maisha, na hii inakuwa ni tatizo kubwa sana.
Benjamin, ngoja mimi nikushukuru sana kwa kuzungumza nasi. Basi uwe na jioni njema huko DR Congo.
Asante sana, nikushukuru pia.